La Bwana libarikiwe. Katika miezi hii sita nilitafakari neno moja ambalo ninataka tuzungumze. Neno lile si lingine, tangu asubuhi mpaka saa hizi hakuna mtu ambaye hajasema Yesu. Amen. Mwenye hajasema Yesu atie mkono juu. Iko? Haiko. Sasa katika kutafakari kwangu nina maswali, nina maulizo. Maulizo ni yafuatayo. Watu wengi wanasema wanamjua Yesu, na wewe uko kati yao? Aha. Watu wengi wanasema wanajua nani? Eske na wewe unamjua namna gani? Sasa kusema Yesu haitoshi. Amen. Kusema Yesu hainini? Haitoshi. Nataka munifuate kusudi tutakaporudi hapa tujue ya kwamba Yesu tunamjua namna gani. Watu wengi tumekuwa tukisema kwamba tunamjua Yesu. Ni kweli tunamjua Yesu. Kila mtu ajiangalie mwenyewe. Yesu, Yesu. Huyu Yesu tunayemsema unamjua namna gani? Unajua Yesu namna gani? Kwa sababu ni batizwa, unasema unamjua Yesu? Ninauliza, ni kusema tunamjua Yesu? Jibu ni hapana. Sasa ikiwa tumebatizwa, ikiwa tumeokoka na hatumjue nani Yesu, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kila mtu katika mafikiri yake anajua kwenye anafanya nini, anaenda. Lakini haleluya, kama umebatizwa, kama umeokoka na kama haumjui Yesu, hauna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Yohana 14 mstari wa 6 inasema nini?
Neno la Bwana linasema hivi: Yesu akamjibu,
Amen. Yesu akamjibu,
mimi ni njia,
mimi ni njia
kweli na uzima.
ya kweli na uzima.
Mtu hawezi kufika kwa Baba
Mtu hawezi kuenda kwa Baba
asipopitia kwangu.
asipopitia. Haleluya. Yesu yule ambaye tunamwamini bila kumjua. Haleluya. Anaposema mimi ni njia. Kama tunataka kumjua Yesu, tuanze kwanza na maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Msomaji wetu atusaidie.
3 na 4 inasema hivi:
Ndio.
sisi tunatambua kwamba tunamjua Mungu ikiwa tunashika amri zake.
Aha. Kweli.
Mtu akijidai kwamba anamjua Mungu lakini hashiki amri zake, yeye ni mwongo, nao ukweli hauko ndani yake.
Amina.
Amen.
Amen. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua. Wakati wanasema tumemjua, wanataka kusema nini? Wanataka kusema yule ambaye ni njia, tumemjua yeye Yesu, ikiwa tunashika amri zake.
Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Mungu atatusaidia. Ikiwa umemjua Yesu, haleluya, ni kusema utazishika amri zake, na hizo amri ndizo zitaacha unamjua, ndizo zitaacha anakuwa njia ya kweli ambayo itakufikisha mimi na wewe katika ufalme wake. Mungu wetu atusaidie. Kwa neno mwanadamu akaumbwa, kwa neno wanyama wa pori wakakua. Ndiyo maana kama haujui kweli, na ile kweli ni neno la Mungu, mambo yote unayoyasema na wala utakayoyafanya hayana umuhimu katika maisha yako. Soma Injili ya Yohana 17:17. Kuna nyimbo moja ambayo mwimbaji aliimbaka akasema hivi, samahani, akasema hivi, nyimbo haujui, nataka nimjue Yesu. Huyu mwimbaji alisema anataka amjue nani? Yesu, na nizidi kumfahamu. Akasema nataka nimjue Yesu. Hawa Waingereza wanasema more about Jesus I know. Ninataka nimfahamu Yesu na nizidi kumfahamu, more of his grace to others. Haleluya! Nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Singependwa na Yesu, hungependwa na Yesu, hungepata wokovu. Haleluya! Sasa jifunze kutaka kumjua Yesu na ujue pendo lake kwako na wokovu wake kamili kwako. Unajua watu wengi tunaingia ndani ya kanisa, hatuingie ndani ya kanisa kusikia neno, tunaenda ndani ya kanisa kuangalia dansi za waimbaji. Haleluya! Hawa waimbaji wakiimba, wakipiga dansi, unaona watu wote wanatingizika, lakini neno likitolewa, neno likihubiriwa, watu wanaangalia kama vipofu, hawana wakati wa kusema hata amen. Haleluya! Hamuna wakati, mnaona ni stati inayosimama mbele yenu, hamusikie neno ninalolisema. Sikiliza neno, usinisikilize, usinione mimi. Sikiliza neno, kwa sababu neno ni Yesu, na neno litakutawala, na neno litakuongoza, na neno litakuweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwimbaji akaendelea akasema hivi, zaidi zaidi ni mfahamu Yesu. Haleluya! Usiweke bidii ya kufahamu Pastor Bolingo au ya kufahamu Bishop Athanase au ya kufahamu Juma. Hapo mnajiuliza kwa sababu gani Juma hasalimiane hewani tena? Si mlishamsahau? Tusalimiane hewani. Haleluya! Watu wengi walitafuta kujua Juma kupitia hii neno ya kusalimia nani, na walijiuliza mengi, walijiswali kuliko wajiswali kumfahamu nani? Yesu. Haleluya! Acha tumfahamu Yesu zaidi, kwa sababu ndiye anaongoza maisha yetu, na Yesu akitutupa tutakuwa wanani? Haleluya! Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wangu kamili. Hapa duniani tunaishi hatujamuona Yesu. Haleluya! Ulisha kumuona Yesu kwa matendo. Haleluya! Kwa matendo umemuona nani?
Lakini sasa mimi na wewe tunataka siku moja tumuone Yesu macho kwa macho. Haleluya! Nataka nione Yesu na nizidi kusikia. Imagine, nizidi kusikia. Haleluya! Nizidi kusikia kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Nataka nimuone macho kwa macho. Nataka nimuone huyu aliyekufa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zangu. Nataka nimuone, nimuguse kubavu kwenye walimchomeka mkuki. Nataka niendelee kusikia maneno matamu ya huyu Yesu wangu. Haleluya! Yesu ni Bwana. Oh, Yesu Kristo. Yesu ninakupenda. Kusudi huyu Yesu Kristo tumupate, tumutafute, tumujue, kuna amri ambazo ametupatia. Hebu tuulize kitabu cha Mathayo sura 19 mstari wa 18 na wa 19 inasema nini? Mathayo sura ya 19. Mathayo 19 mstari wa 18 hadi 19 inasema hivi: akawaambia, amri gani? Yesu akawaambia, usiue. Haleluya! Usifanye nini? Usiue. Hii neno tutaisimamia sana. Usiue. Kuua sio kukamata silaha tu. Haleluya. Kuua sio kunyonga shingo tu, lakini unaua kwa maneno. Maneno yako mabaya yanaua, kama vile neno niliumba, neno nikaliweka, na yale maneno yako machafu, kama hakuna neema ya Bwana, wewe ni muuaji. Mungu wetu akurehemu sana. Uliwazia mtu mwingine mabaya, hata hujakamata mpanga na kumukata, umemuua tayari. Mungu atatusaidia sana. Umesema fulani angekufa. Problemu ni hii, atakufa ukapata yake. Akawaambia, zipi amri gani nifuate? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini. Leo kuzini, kuna kuzini kwa matendo na kuzini kiroho, lakini haujui kama yote ni nini, ni sawa. Usiibe. Watu wengi wanafanya nini? Wanaiba, na hata wanamwibia nani? Mungu. Imagine kuibia Mungu aliyekupatia, unamwibia tu, unasema hakuna shida. Usishuhudie uongo, usiseme mambo ambayo haukusimama ako. Acha niwaambie siri moja ambayo mtakuwa mkifanya ikiwa watu watawaletea bongo. Mtu atakwambia Lambert amekusema, mwambie asante, lakini ngoja kidogo, uite Lambert na ule mtu umwambie sasa, niambie vile umeniambia. Ule mtu atasema ile ndio kwa kupata nini? Bongo. Msishuhudie uongo na msikubali maneno ya bongo. Oh, fulani alitosha mimi, wewe ndio msaidia kuitosha. Tunamuuliza vile unaleta bongo mkanisa, wachungaji mnajua fulani alitosha mimi. Mchungaji wewe unamuuliza, wewe ndio msaidia kuitosha? Ukimuuliza vile sasa utaongeza kusema sasa bongo itaisha.
Sasa amri za Mungu ambazo anatuambia za kumjua Yesu na kumfuata vizuri ni hizo. Kwa mstari wa 18 b yake inasema usiue, usizini, usiibe, usishuhudie nini uongo. Mstari wa 19 inasema waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako na kama mpende jirani yako kama nafsi. Haleluya! Vijana mnaopatikana katika kanisa hili na ninyi watoto, muwaheshimu baba zenu. Leo watoto wamekuwa washindikana le telefone, akishapata Android amechangamuka, binti anachangamuka, kijana anachangamuka. Utamwambia nini? Iko Android, iko naona mapornography, iko naona kila kitu ambacho hakiko. Lakini neno la Bwana linatuambia hivi, waheshimu baba yako na mama, penda jirani. Hapa kanisani mtu anakuja kuikala pembeni yako, unasema sogea wewe, unanuka kwanza, kuliko kumpatia sabuni aende kaoge. Unaanza msema fulana ananuka, wewe sisi nanuka. Imagine, acha niwaambie, isipokuwa hii pumzi inakuwa ndani yetu, sisi wote ni maiti, na maiti inapaswa kunini? Kunuka. Acha usijione. Ehe. Penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Hiyo ni amri kubwa. Ukitaka kujua Yesu, penda jirani yako. Haleluya. Penda jirani yako, c'est une obligation. Ni obligation, ni loi ambayo imewekwa. Wengine wanasema huyu ni kabila fulani na ule ni kabila fulani. Acha niwaambie, ile kabila nani aliumba? Yesu msaidiaga kila mtu na kila mtu na kila mtu ni mètre moja tu. Mtu ni combien de mètres? Nijaze ulimwengu, mang'ombe, mavila, kila kitu. Yangu ni mètre moja. Kila mtu ukuwe mrembo, uvale koti mzuri, utie manani mabiju, uvale talon dame. Ye, le chemin du ciel est là. Le chemin du ciel, le chemin du ciel. Haleluya. Mungu awabariki wapendwa. Lakini anapowabariki, shika amri za nani? Mungu atatusaidie sana. Mpende watu vile mnavyonipenda. Acha niwaambie, hata unanichukia mimi nitakupenda, kwa sababu ninakuona wewe ndani. Yesu alikufa kwa msalaba kwa ajili yako wewe na ajili yangu mimi. Nitakupenda, usiponipenda nitaweka makazo yako. Nataka nimfahamu Yesu. Nataka nimfahamu nani? Nataka nikae pamoja na Yesu. Nataka nizungumze na Yesu, nisikie maneno yake matamu. Haleluya! Na maisha yako hautakuwa na visirani hata siku moja. Kumbuka ya kwamba baraka zako zinatokana na vile unamtolea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hakuna mtu atakwambia, atakutabiria aseme pokea gari na haukuitumikia. Mungu atakusaidie sana.
Acha tuache ujinga. Haleluya! Acha ujinga ukomae kiroho, na ukisha komaa kiroho, Bwana atabariki mikono, kazi ya mikono yako. Haleluya! Nilipochunguza hizi amri, nilijiswali, je, mimi na hizi amri ni namna gani? Paulo alisema, akasema, ninapiga nini? Ninapiga mbio. Haleluya! Hamjui na maandiko, ninapiga nini? Unafikiri alikimbia? Mnafikiri alikimbia? Wakati unasikia ninapiga mbio, ni hatua napiga mbio, ile ndio nini akili yako inakwambia, lakini ninapiga mbio kufahamu maandiko matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu atusaidie sana. Na katika kitabu cha Yohana 13 mstari wa 34 napo anasema hivi. Sikiliza jinsi Yesu anasema, msomaji. 34.
Ninawapa amri moja mpya,
Ninawapa amri mpya.
mpya, mupendane ninyi kwa ninyi.
Amen, amen. Achia pale. Mpendane ninyi kwa, lakini kuko watu bako na matelefoni walishaka bloke wengine. Si mlishaba bloke? Mlishaba bloke. Eh? Neno la Mungu linasema, Yesu anasema mwenyewe, nawapa amri mpya, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Yesu alipenda ulimwengu akatoa uhai wake, akasema, Baba, ninaenda kukomboa ulimwengu. Na kukomboa ulimwengu ilikuwa kutoa uhai wake. Akasema, ninakubali, ninaenda kwa sababu ninawapenda, kwa sababu wewe mwenyewe uliwaumba. Akafika hapa, akafika duniani. Mnajua kile walichomtendea? Haleluya! Chumba za maombi wanaomba, wakipata mtu mwenye anataka kutengeneza, wanamletea mchungaji anamuombea, anaomba. Baada ya kuomba, mtu anajiendea. Vile vyote vyenye alitengeneza pale vinaingia ndani ya nani? Mchungaji anafika kwake na amechoka, analala, hana muda wa kuomba msamaha na kuombea msamaha watoto wake. Unakutana ile pepo inavamia familia yake. Mjifunze, mimi niko nawafundisha leo, amri mpya ni upendo, kama tulivyosema katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, tukaona kama kweli ni neno la Mungu na neno la Mungu ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Kumbe basi tunapoisoma neno, tunaposoma Biblia na kulishika, ndilo linalotufanya tumjue yeye Yesu Kristo zaidi na zaidi. Kwa kusoma nini? Neno linapatikana ndani ya kitabu cha Mungu. Ndio maana Mkristo, kila Mkristo yoyote anapaswa kuwa na Biblia. Kila Mkristo anapaswa kuwa na nini? Ili apate kusoma neno. Haleluya! Neno. Ili kumjua Yesu kuna makondisio inafaa kwanza uokoke. Kama haujaokoka haujamjua nani? Yesu. Kwa sababu Yesu kisha kuokoka anatawala maisha yako.
Yesu anaongoza maisha yako. Yesu anakuwa mfariji katika magumu yako. Yesu, Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda kwa sababu ulinipenda nikiwa mwenye dhambi. Hakuna mtu anayekubali ya kwamba ni mwenye dhambi. Hiyo ni problem. Problemu ngumu sana ni kukubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na haujui siri ya Mungu ya kwamba ukikubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, rehema za Mungu zinafuatana na wewe. Rehema za Mungu zitafuatana na yule mnyenyekevu, yule anayejishusha. Yesu atamuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maneno yanayopatikana katika ile Yohana 15 mstari wa 7 inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mutakalo lolote, nanyi mutapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu mwenyewe anasema, nanyi mkikaa ndani yangu nami ninakaa ndani yenu. Ni hivi, unapoomba karibisha Yesu kukaa ndani yako. Haleluya! Na Yesu akiwa ndani yako, wewe mwenyewe utajua wakati wa maombi, wakati unaomba, Yesu anakuongezea maneno. Roho Mtakatifu anaongoza maombi yako, hata unasikia hali hayana ukomo. Haleluya! Na wakati unaomba, unasikia kifua chako rohoni mwako inapanuka, kunakuwa ndani raha. Yesu anakaa ndani yako. Alafu Yesu anasema, mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu, chochote mtaomba mimi nitawapatia. Jina la Bwana libarikiwe. Iliasesi, watu tunasema mimi sibarikiwe, mimi ninaomba lakini sipate. Siri ni hili katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa ngapi? Kanisa lote, Yohana 15 mstari wa 7. Tuseme, si museme. Inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Shangilia Bwana kwa sababu ya vigelegele. Mungu kila mmoja, haleluya, kila mmoja anayekaa ndani ya nani? Na maneno ya Yesu yanakaa ndani yako, ombeni chochote mtakipata. Haleluya! Hiyo sasa ni teste au hiyo ni kile unachotaka kwenda kufanya, mkaribishe ndani ya maisha yenu Yesu Kristo na neno lake likae ndani yenu. Na sasa tuombe chochote tunataka, Bwana atatupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Najua ya kwamba mnanichoka, lakini nimewaambia msinichoke kwa sababu nina hamu kuzungumza na kanisa la Mungu. Haleluya! Wafilipi 3:14 inasema hivi: mimi Athanase ninakaza mwendo, na wewe mama fulani kaza nini? Soma msomaji. Wafilipi 3:14 inasema, Nakaza mwendo niifikie meza ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya! Nakaza mwendo. Kiswahili kingine nasema namna gani?
Kwa hiyo ninakaza mwendo mpaka mwisho nipate kupokea ile zawadi Mungu aliyotuitia katika mbingu kwa njia ya Yesu Kristo.
Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Nakaza mwendo. Haleluya. Nakaza nini? Ni nani nakaza mwendo? Ni mie na wewe, kila mtu akaze nini? Paulo ndiye alisema haya maneno, anasema nakaza mwendo kwa sababu kuna zawadi. Haleluya! Kuna zawadi inayowekwa fasi fulani, na hiyo zawadi kuifikia ni kukaza nini? Mwendo, kuwa na bidii katika kuamini, kuwa na bidii katika kusoma neno, ndipo utafikia lengo lako. Bwana wetu atusaidie sana. Acha neno la Mungu lipate nafasi katika maisha yetu. Acha Yesu Kristo aingie ndani ya roho zetu. Acha Yesu Kristo akae na kanisa lake. Acha Yesu Kristo aongoze kanisa lake kulingana na mapenzi yake. Bwana abariki neno lake kwangu na kwenu. Amen. Haleluya. Sasa nataka niwaulize, ni nani anataka kumjua Yesu? Ni nani anataka kumfahamu zaidi? Ni nani anataka kujua pendo lake na wokovu wake kamili? Ni nani anataka kumuona Yesu macho kwa macho na azidi kusikia anenapo kitabuni? Ni nani anataka Yesu ajidhihirishe katika maisha yake? Ni nani anataka kumfahamu Yesu na azidi kumpambanua? Mapenzi yake yamfanye yale yanayompendeza Yesu Kristo. Ikiwa uko tayari kwa maneno haya nimesoma, piga hatua ya kusimama. Amina. Asante sana. Maria ni damu ya Msalaba Mwokozi wangu
Ulio
Huwezi kuniacha yote kwako. Turudie, nitasema maneno muyarudie kabla ya kuomba. Bwana, ninataka nikae ndani yako
Bwana, ninataka nikae ndani yako
na maneno yako yakae ndani yangu,
na maneno yako yakae ndani yangu,
ili chochote nitakuomba nipate kubarikiwa.
ili chochote nitakuomba nipate kubarikiwa.
Tia imani yako kwa Yesu Kristo tunapotaka kuomba. Bwana Yesu, naja mbele zako kwa mchana wa leo, nikisimama mbele ya kundi lako, nikiomba rehema kwa kila mmoja.
Kwa dhambi zote tulizozitenda kinyume na mapenzi yako. Uturehemu Baba, ili neno lako likae ndani yetu, ili Yesu Kristo nasi tukae ndani yako, ili chochote tutakachokuomba tupate kukipata. Tunaamini ya kwamba neno lako ni kweli na neno ni wewe Yesu Kristo, na kwa mwanzo neno lilikuwepo na neno lilikuwa pamoja na Mungu. Ndiyo tunaamini. Acha Bwana neno libadilishe maisha yetu. Acha Bwana neno lako lituongoze katika kila kitu chochote tutakwenda kukifanya. Acha neno lako litawale. Acha neno lako lijae na upendo. Tuongezee upendo Bwana, kwa sababu siku hizi upendo umepunguka, lakini tunajua ya kwamba kulingana na neno lako, kulingana na kukuamini wewe ya kwamba ni neno, tunajua ya kwamba Bwana utatuongezea upendo na utakwenda kusamehe kanisa lako. Asante Yesu Kristo kwa mchana wa leo, kwa kuwa umetupa kibali cha kuweza kulitafakari neno lako, kwa kuweza kulichambua neno lako ili liweze kutujenga. Tunaamini ya kwamba kila mmoja amebarikiwa na kila mmoja ataongozwa na neno lako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na wote wakasema.